Kama umekwama, rudi kwa Allah. Allah ndio anayeondoa matatizo. Hivyo unavyovikimbilia ni viumbe vimeumbwa na Allah. Ndugu zangu katika imani, maudhui hii ukitaka kuizungumza muda utakuwa mrefu. Almuhimu kwamba muachane na waganga wa kienyeji washirikina. Huko ni kwenda kuchukua kufuru, na wala usifiwe wala usijione kwamba umepata mali, umepata watoto, umepata uzima ukadhani unasifiwa. Allah anasema nuwallihi ma tawalla, tunamwelekeza kule alikoelekea, wala hajakufanyika yeye. Wanuslihi jahannama wa saati masira, na tutamfikisha jahannam, na ni mafikio mabaya kabisa. Lakini nenda, Allah anakupa wala akunyimi, anakuacha hivyo kidogo kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Uislamu unakataza mambo haya, lakini hivi leo vijana wadogo wachawi, washirikina, tena baba yake ndo anamsifu, mwanangu ana akili. Ukimsikia anamsifu ana akili, wewe ni mshirikina. Akiwa mtu wa tauhidi anaitwa huyu ni Wahabi, hana maana huyu. Tena hata kumchinja kumfanya kitweo inafaa. Lakini mtoto huko ana ndumba kubwa moja la kulia, lingine kaweka huku kushoto, katika suruali yake ukipindua hivi ndani humo unakuta mahirizi. Huyu ndo anaitwa ana akili. Sikiliza wazee wenye akili, soma sura Luqman. Mzee Luqman alisema, ya bunayya la tushiriki billahi inna shirka la dhulmun adhim. Mzee mwenye akili timamu, mwenye busara, kakaa na mtoto wake anampa mauidha, anamnasifu, ewe mwanangu, usimshirikishe Allah, hakika ya ushirikina ni dhuluma kubwa kabisa, unamdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya anaambiwa mtoto na baba yake. Leo hii mtoto ukiona anasifiwa na akili, basi ana mahirizi mingi. Allahu musta'an. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat birahmatika ya arhamar rahimin.